Hello.
Mm.
Jamani, karibuni, karibuni kwenye kipindi chenu mnachokipenda. Mimi yule yule Celina kutoka Denmark. Jamani, kwanza niwaambie asanteni, mmeona nimeshapata watu karibu 1,000, si ndio? 1,000 na kitu. Kwa hiyo mkikazana sasa hivi tutafika 2,000. Niliwapa kazi mgesi umri wangu, mmeshindwa kugesi. Kwa hiyo mpaka saizi hamna mtu yoyote ambaye ameweza kujua mimi na umri gani. Kwa hiyo hili tangazo mimi nalitoa. Mmechelewa, muda ushapita.
Je, ni mimi naweza nikagesi una umri gani?
Karibuni.
Naweza nikagesi una umri gani?
Unaweza umechelewa, nilishatoa kwenye YouTube nikawaambia jamani, mgesi atakayeweza basi atapata $50.
Eh, eh, eh.
Sasa umechelewa.
Ah, nadhani nitaipata leo. No, today is the deadline.
No, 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 no.
Yeah.
Jamani, karibuni sana kwa wale mliopita kwa mara ya kwanza. Asanteni kwa kusubscribe, na nyie mnaorudi nawashukuru sana, hamjanitupa. Mnajua kwamba mimi niko mvivu mvivu fulani, lakini sio mvivu. Huyu mgeni wangu leo atawaambia jinsi gani nilivyo. Kama kawaida kutoka Denmark, mimi ni Celina.
Yeah.
Kwa kifupi, nina mgeni hapa ambaye atajitambulisha mwenyewe. Leo tunakuja na topic tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mgeni wangu hapa atajitambulisha, then tutaendelea.
Yeah.
Karibuni sana
Yeah. Yeah, habari zenu, karibuni. Mimi leo kwa mara ya kwanza nimekaribishwa na anti dada Celina kwenye studio yake yenyewe ni nzuri tu.
kwenye studio.
Nimeshukuru kwa mwaliko huu. Mimi naitwa dada Misiki. Ya, nina mwaka mmoja hapa Denmark, nimeolewa na Mdanish. Yes. Yeah. Sina zaidi ya kusema, ya ni Mtanzania.
Suna zaidi ya kusema. Mtanzania.
Yes, ya vitu vingine tutaongea ndani kwa ndani wakati tunaongea. Yeah.
Sawa kabisa. Karibu sana Misiki, karibu kwenye studio.
Asante.
Studio tuna ndio hivyo tunasaidiana anyway.
Mm.
Nimemkaribisha Misiki leo tuweze kuzungumza maisha ya kawaida na challenges na vitu ambavyo anaviona kutoka kwenye perspective za Misiki. Kwa sababu mimi nipo nikiwa nawaeleza, mnaweza mkaona huyu naye anatueleza hivi vitu vya kweli au sio vya kweli. Lakini naona leo nimchukue mtu tofauti ambaye anaweza akatuelezea kwa kifupi. Labda Misiki tuambie, umekuja Denmark, umeona culture ya Denmark, umeona maisha ya kazi, kipi ambacho unaona ukiongelee kwanza? Tuzungumzie mambo ya kazi au tuzungumzie mambo ya culture na uone jinsi gani wenzetu wanafanya.
Yeah. Yeah, we can, yeah, tunaweza tukazungumzia in general. Ya toka nimekuja hapa Denmark. Nimeona tofauti sana na kule kwetu.
Ndio.
Ya kwa kila karibuni kila kitu, what I can say, yes, watu wanavyofanya kazi, wanavyosaidiana katika mashughuli, katika mausafiri.
Ndio.
Yani mtu aweza akamkuta mwenzake amesimama labda anasubiria, yani yuko anasubiria kupanda katika let's say train au basi, like akam overtake, atamsubiri yule alomkuta atapanda, then na yeye ndo atafuatia.
Ndio.
Ya wana manners zao kwa kweli, siwezi nikasema wote wana good manners au wana nini, lakini wana utaratibu wao ambao wamejiwekea. Na kikubwa kingine nilicho kisoma kutoka kwa wenzetu, yani hata kikugusa hivi bahati mbaya katika treni anakuambia "Undskyld, sorry."
Sorry.
Yes, au ukimwambia kitu labda umempisha amepita, anakuambia "Tak, thank you." Ehe, au labda tumeenda katika shughuli let's say za makanisa. Napenda sana mimi kuinteract na vitu tofauti tofauti. Makanisani nikienda, labda kuna event hivi mmefanya, wameseti chakula au whatever, coffee, mnapata pale coffee au lunch nini, mkimaliza tu yani wote unakuta huyu kabeba kikombe, huyu kabeba nini, mna tied up.
Yeah.
Yeah. Wakati huo utaratibu kwetu hatuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Wewe una shughuli yako na ni yako, ukimaliza wageni wako wanaondoka, Mtajijua wenyewe ya.
Yeah. Yeah.
Ehe, na kitu kingine kuhusu makazini, mi bado sijajaliwa kufanya kazi bado, sijawahi kufanya kazi, lakini nimeona sehemu za makazini kwa mume wangu, naona hakuna bossing around, yani bosi kama bosi huwezi kumjua kwamba ni bosi, utamuona tu ya na yeye ana volunteer, anafanya hiki anafanya kile, mnakaa naye, yani huwezi kugundua mpaka mtu akwambie yule pale ndio bosi.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndo bosi.
Yes, lakini wote mnakuwa mko tu iko, yani maisha yao huku naona yani mpo siwezi kuiongea vizuri ya.
Mm. Mm. Kuiangalia yani kuna kitu wanaita Jante Law wa Danish. Hii Jante Law ni kama law yao fulani kwamba wewe usijione kwamba wewe uko zaidi ya mtu mwingine.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo wanaenda nayo.
Yeah. Yeah.
Wewe uko juu ni bosi, sijui uko chini, yani hiyo kitu wao hawaangalii.
Hamna. Yeah.
Wanaangalia kwamba sisi wote tuko iko, usijione kwamba wewe uko zaidi ya mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndo ambayo wameikeep na wanaendelea nayo.
Wana maintain na maintain vizuri sana.
Yeah, vizuri sana.
Yeah.
Yeah, na kweli umeona kwamba ukienda makazini, umeona kazini kwa mme wako jinsi ambavyo alikuwa ana interact na watu wa chini.
Yeah. Yes.
Hiyo ndo typical culture ya Wadanish.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni typical, ni kwa sababu hayo nayokuambia, kwa sababu wewe ni bosi, lakini huwezi kufanya kazi mwenyewe, unategemea hawa watu wa chini, si ndio?
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu bila hawa watu wa chini wewe huwezi kumeki kitu chochote.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo lazima hawa watu wa chini uwatreat vizuri, ili na wao waweze kukufanyia kazi vizuri.
Yeah. Ndio.
Na hata kama bosi yuko au hayupo, Wadanish watafanya kazi.
Sawa. Yeah. Watafanya kazi, wasubiri kwamba bosi akija ndo aanze.
Ehe. Ndo.
No, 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 no.
Kwa hiyo hiyo ni kitu tu umeona cha kujifunza. Ya, ndivyo ilivyo kwa Wadanish.
Yes. Yeah. Yeah.
Na hiyo tukiendelea kwenye kuongea kwenye kazi, kwa mfano leo nilivyokuwa kazini, amekuja director mkubwa kabisa kutoka huko juu kwamba anataka aone watu wa chini wanafanya kazi vipi, yani challenge gani mnazozipata.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi kama bosi nimekaa, sijui nyinyi mnapata shida kiasi gani, lakini amekuja amevaa nguo na yeye za kawaida, hajavaa suti, hajavaa kitu chochote, kwamba leo nakufuata wewe.
Mm. Mm. Yes. No, yeah.
Kwa mfano leo Misiki, na basi mimi nitafuatana na wewe masaa 2 au 3, nione nini unafanya.
Yes. Mm. Mm. Yeah. Fanya. Okay.
Kwa sababu hata akikaa ofisini akiulizwa au mtu akimwambia kwamba wafanyakazi fulani labda wanasema tuna kazi ambayo ninafanya kwa sababu ni mental health, wanasema ile sijui ni nini kwa Kiingereza neno limenitoka, lakini kuna kitu ambacho mentally sisi yani tuko kwenye high alert muda wote, kwa sababu unatumia akili.
Mm. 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 Okay. Yeah. Kili. Yes.
Ehe, tuko kwenye high alert na tuna riziki fulani hivi.
Yeah, yeah. Yeah.
Sasa tufanyeje?
Yeah.
Wale wanajaribu kutufanya tuwe low.
Yeah.
Wagonjwa wako high, wewe inabidi uwe low. Kwa hiyo at least unaweza ukasurvive kwenye haya mazingira.
Chini. Yeah. Well, kubalance. Yes. Yeah.
Kwa hiyo amekuja akajionea mwenyewe, hana neno, yani we unamtuma tu kazi.
Mhm. Mm. Yeah. Yeah, unamwonyesha jinsi kazi inavyofanya na yeye anaifanya ile kazi.
Anaifanya vile vile, hapa nifanyeje?
Yes.
Unaambia hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yes.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho mimi naona ni kitu kizuri, nimekipenda, nimependa, na kama mnavyojua niko hapa miaka mingi, nimefanya kazi sehemu tofauti, na kila sehemu unayofanya kazi hakuna kuwa na bosi kwamba eti huyu ni bosi, mimi ni mtu wa chini.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. What? Yeah. Yeah.
No, wote mko sawa.
No. Wako iko.
Yeah.
Yeah, it's true. Hii nimeliona na yeah.
Mm.
Nimeliona.
Ni kitu cha kujifunza.
Ni kitu
Nafikiri tunaweza tukajifunza kwa kwetu Tanzania tukabadilisha hiyo kacha.
yeah, sidhani, sidhani.
Hebu niambie.
Sidhani, yeah, sidhani, kwa sababu wanasemaga yeah, yani inatakiwa huo umesha toka utotoni umeanza na kile kitu unaenda unakuwa nacho.
Mm. Utoto. Mm. Ndio.
Yeah, sasa sisi hatuna vile, yani hatuna zile yani Hatuna ile mizizi, hatujaanza na yes, hatukuanza na zile principle.
Hatukuanza na hizo principle.
Kwa hiyo sasa hivi tumeshakuwa wakubwa na tumeshakomana na misingi yetu kule haiwezi kubadilika, na nadhani hatuwezi kubadilika
Mm. Mm. Ndiyo.
kuwa kama wao hizi Scandinavian country.
Mm-mm.
I believe nadhani ni Scandinavian country.
Yeah. Scandinavia iko hivyo ya.
Yeah.
Na kama ulivyosema kwamba mlikuwa mnaenda kanisani, alafu watu wanachukua vitu wanaenda yani ile kwamba jamani tuna tied up.
Mm. Yeah. Tuna tied up all the no.
Hakuna mtu atakwambia kwa sababu kuanzia mtoto hapa unavyo mtoto anaanza kukaa mezani sijui nini anacheza, mtoto anafundishwa akishamaliza kucheza ana tidy up, anachukua vitu vyake vinaenda vinawekwa sehemu, vinawekwa sehemu.
Yes. Mm. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Same. Yeah.
Na chakula ni hivyo hivyo, unakula, ukimaliza sahani yako lazima uichukue ipeleke jikoni.
Ndio. Ndio. Yeah. Jikoni. Sawa sawa.
Hautaweka kwenye mashine, lakini utakuwa umepeleka jikoni.
Yeah. Jikoni. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kiko automatic.
It's normal. Yeah.
Yeah.
Yeah. Naona. Naona.
Ukashangaa, ukaona kwamba eh,
Yeah, nikashangaa naona afu sio labda vijana mimi kajiona ni mosi ile kanisa nalosali mimi watu wengi sana ni yani ni watu wazee.
mm, watu wazima, yeah.
Yani watu wazima wazee.
Mm,
Ehe, kwa hiyo nilikuwa najiona kijana ni mimi labda wawili watatu tu.
mm,
Most ni wazee. Sasa nilikuwa najiona labda mimi ndo napaswa nifanye vile.
ufanye
Lakini mtu mzima mzee ana miaka 70, 74, 60.
ndio.
Ya, ananyanyuka pale, anachukua kile kikombe chake, huyu anaenda jikoni, anaweka, anachukua ni wote mnafanya pamoja.
Mm, mm, mm,
Ni watu mnakuwa wengi na wote kila mmoja huwezi kumkuta mmoja labda kakaa anaangalia labda atolewe au anaomba naomba kitu fulani no.
mm. Ah, ah, nyanyuka mwenyewe.
Anago ana fetch mwenyewe, yes. Ah, lakini sasa tungekuwa kule kwa tunakwambia mtu unamuita mtu fulani, nilete sukari, ah, toa toa hivi vyombo.
Ah, ni kweli kabisa. Mm. Ndio. Ndio.
Hakuna hiyo huko, hakuna.
Eh, safi sana ni lazima ni vitu vya kujifunza kusema ile ukweli, ni vitu vya kujifunza.
Na, yes, funza na
Yeah, kwa hiyo ngoja kidogo hatutaondoka.
yeah,
Mimi nataka tu kuwakumbusha kwamba niko na Misiki leo, tunaongea tu mambo in general kwamba nini ame experience hapa Denmark na nimsikilize yeye anayoyaona mambo yetu, lakini tutaendelea na stori yetu hapa.
mm,
Misiki, ngoja nitoke kidogo narudi, lakini hatutakata hii.
yeah, yeah, yeah. Hamna shida, hamna shida.
Jamani, si mnajua? Mnanijua mimi. Jamani wapenzi wangu, mnanijua mimi, mnanijua kama kawaida.
Yeah. Mm, mm.
Ehe. Sijui giza limezidi. Ah, ah, okay.
Hapana, iko sawa.
Technique, sijui technique, ndo maana mara nimesimama mara nimerudi.
Yeah, yeah, yeah.
Anyway, tunaendelea na interview yetu.
Na stori zetu, yeah, na interview na stori zetu. Uh-huh.
Unaonaje kama foleni kule nyumbani? Kwa sababu nyumbani hakuna discipline. We umesimama foleni, mwenzio atakuja atakukata.
Mm, yeah.
Kama hatakukata, iwe ni benki, iwe ni wapi, mtu atakuja tu atajifanya hey, kwamba anamjua mtu wa pale, anakukata, anaenda zake.
Mm, mm, yeah. Jua yule mtu. Mm, yeah, yeah.
Unafikiri ni vitu ambavyo tunaweza tukajifunza?
Yeah, hapana, kwa huku hakuna hiyo unamjua mtu au sijui utapanga foleni au labda sijui huyu mdogo huyu mkubwa mtu mzima.
Mm-mm.
No, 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 no. Okay, kuna katika labda vyombo vya usafiri kuna sehemu labda mabasi, mimi nishapanda mabasi, nimeshapanda matreni.
Mm, mm.
Yes, kuna sehemu areas hizi za wazee, hizi za watu wenye uhitaji, labda wale wanaosukuma nani vilema.
Za wazee. Mm. Mm. Vilema.
Yes, mtu mwenye anaisukuma watoto kwenye nani. Kwa hiyo kuna sehemu yao special, kwa ile sehemu unatakiwa uiache kwa ajili ya wao, though wakiwa hawapo katika basi au hawajapanda, you can use that, yeah, okay, yeah, you can sit there.
Mm. You can sit there. Yeah. Mm.
Ah, lakini kama muhitaji amefika mwenye siti yake, basi wewe una move unampisha unaenda kwenye zile siti zako zingine.
Mpishi. Mm.
Lakini sasa kwetu kuna yale mabasi ya mwendo kasi. Mtu kakaa, unaona kabisa mzee yule pale anamwangalia, lakini wewe kijana umekaa yani mzee anakuangalia wewe, hata tu kwanza uko busy unachezea simu yako, hutaki naona wewe unaona kabisa mzee anakuangalia, huwezi kumpisha katika zile siti zake.
Mm. Mm. Ndio.
E, lakini huku yani uwapo automatically tu mtu anaona no, this is for her, for yani kwa ajili ya huyu mtu fulani, basi ananyanyuka mwenyewe.
Eh. Yeah. Eh. Anaenda zake.
Yeah.
Lakini sometimes inategemea kwa sababu saizi nyumbani si wanakwambia kwamba uzee mwisho Nze.
Mm, Yeah.
Sasa ukisema kwamba huyu mzee ngoja nimpishe, je, akikugeukia akakwambia umeniona mzee we, vitu kama hivyo havipo?
Yeah. Sidhani kama vitakuwepo. Mtu ameshajiona lakini yeye mwenyewe kwanza anataka kukaa, naona huyu mtu hana heshima nini?
Mm.
Kwao hakuna wakubwa, mbona mimi mtu mzima yeye kakafu yuko bibi anachezea simu.
Eh,
Okay, utakuta saa nyingine mtoto ndio au mtu mzima labda na matatizo yake, na ndio maana akakaa na hawezi kuanza kujielezea kwamba mimi naumwa kitu fulani.
mm, mm, ndiyo. Mm-mm, ndiyo.
Yes, lakini mwingine unajua kabisa yule haumwi na anafanya kusudi, anakaa tu na muhitaji yule pale, unamuona kabisa mtu mzima yuko hivi na amejikausha amnani amwachii siti.
Amejikausha. Mm. Sasa hiyo sisi enzi zetu, jamani, si mnanijua mi ni kikongwe.
Ehe. Ah.
Enzi zetu sisi tunakuwa, tulitakiwa kwanza, tunafundishwa hata shule kwamba ukikutana na mzee amebeba mzigo, inabidi umsaidie, umpokee ule mzigo, umsaidie anakokwenda.
Yeah, umpokee. Mm, mm,
Ukikuta mzee ana kwenye mabasi inabidi umpishe. Yaani hizo discipline tulikuwa nazo sisi ambao sio sisi, sisi ni millennium, si ndio?
mm. Yeah, yeah.
Ehe, lakini hii kizazi kipya sijui akina .com wenzetu
Wanajiita watoto wa 2000 sijui.
2000 sijui kwa hiyo hamna kitu kama hicho, yaani kumpisha mzee hapana, hiyo kitu haipo, lakini huku hiyo ipo na unamsaidia mzee ukimkuta, basi ni vitu vya kawaida kwenye mabasi ya kuna ya na unaonaje chakula?
Yeah, eh, yeah, yeah, yeah. Mm, yeah.
Manake kuna kitu nilitaka useme kwa sababu umeniambia anti, unakula chakula unapenda chakula gani?
Chakula. Eh, eh, eh. Kuhusu kwenye chakula ni changamoto.
Nikasema ehe,
Wewe sema unapenda viazi na wali au kushibishi kabisa. Yaani ukila wali unaona kama umekula sijui kitu gani.
kila wali unapotea mara moja tumboni.
Yeah. Unapotea mara moja ya ukai, lakini viazi ndo vinakaa.
Mm, mm, mm,
Ambavyo mimi viazi kwa kweli naona yaani chakula ndo cha Wadenish nadhani.
mm.
Mdenish bila viazi kaftola katofla.
Katofla, wanasema katofla.
Ehe.
Ehe.
Bila viazi Mdenish hajala chakula, yaani haiwezi ikapita siku mbili hajala viazi.
Mm.
Sasa naona na wewe Auntie Celina umekuwa Mdenish. Manake nakwambia tule wali, ah, mimi wali haukai tumboni. Na wakati
Yaani mtu mwingine hawezi kuamini, lakini kwa kweli ni kila wali, yaani ugali vinapotea mara moja tumboni, sielewi eti na wakati ugali ndo una ehe.
yeah. Mm. Yeah. Eti ugali, imagine ugali na wakati mimi ndo uko heavy. Mimi ugali kama imeshafika saa 12 huku siwezi tena kula ugali, nitataka tu nile cha, lakini ugali unakaa sana tumboni.
Mm, mm,
Ikishafika saa 10 yani, alafu nimeona huku familia nyingi zina mlo mmoja ya ukishapata ile breakfast yako, yani lunch inapita pita, umekula ndizi, apple, slice ya mkate, alafu then later dinner inaanzaga saa 11.
mm, mm, yeah. Mm. Mikate nini eh. Yeah, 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 yeah.
Yeah. Kwenye saa 11 hivi mtu ndo wanatengeneza vyakula ndo dinner yao, mara viazi vimechemshwa, mara manyama amekaangwa, mara sijui fregedela masotojo. Sasa mimi naona hizi vile viazi kwa kweli na ile sosi, ile brown sauce mnaita brown sauce.
Ehe. Mm. Eh. Brown gravy ile.
Yeah, yes, gravy.
Sore sore sore, nasogeza kidogo, tuko mbali kidogo.
Mhm.
Mhm.
Yeah, ile gravy mimi kwa kweli naona bado vya kizungu sana.
Yeah. Mm. Bado si wewe. Jamani Brown, ni kweli Wadenishi wanakula chakula, wanakula breakfast.
Yeah, brown sauce.
Breakfast inatakiwa iwe heavy, alafu mchana watu wako makazini.
Mm.
Kwa hiyo makazini watu wanaenda na mikate yao mieusi inaitwa rugbrød.
Mm.
Kwa hiyo ile ndo watu wanakula mchana, alafu dina ni saa 12 jioni.
Yeah, yeah, yeah.
Nakumbuka kakaangu kama unaniangalia ulikuwa unasema mnakula kama kuku saa 12.
Saa 12.
Na nisipokula saa 12 siwezi tena kula.
Eh, yeah.
Unaona tu unakuwa ushazoea kwamba saa 12 watu mnakula, 12 saa 1 ni kitu cha kawaida.
Yeah. Yeah, yes, yeah. Saa 12 kawaida. Mm.
Lakini sasa nyumbani unakuta heavy chakula saa 4 saa 5 usiku
Yeah, saa 3, kuanzia saa 2:30 saa 3, yani ndo dina zetu Bongo, ehe.
ndo dina, alafu unaenda kulala, unategemea nini?
Alafu naenda kulala. Yeah, hatuna mazoezi.
Lakini ukila mapema, basi chakula kinasagika kabla hujaenda kulala.
Mm. Kiasagika. Lala. Okay.
Utatembea na wanapenda kutembea, wakisha kula mara ameenda zake ametembea, amefanya nini, basi kinasagika.
Mm. Sana. Yeah. Yeah.
Lakini mi sihitaji kutembea jamani, mwenzenu kinasagika tu, najua ya
Nakasagika. Yeah. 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 Na kitu kingine ambacho nimeki experience huku wenzetu wameweza ku maintain nature.
Mm, ndio. Mm, mm.
Yeah. Yaani unaweza misitu, yani wanaitengeneza misitu.
Misitu.
Kuna misitu as misitu nadhani na kuna misitu ambayo imetengenezwa kuwa misitu.
Mm. Yeah.
Yes, ehe.
Mm.
Kwa hiyo mtu unaweza ukawa unapita unaona msitu msitu msitu, unasema mwingine anakwambia yule nani yuko Ulaya lakini mashambani.
Ndio. Mm. Nani alikwambia Ulaya hakuna mashamba?
Yeah. Ah, kuna mashamba yapo la wenzetu sasa.
Tutakula nini sasa? Eh.
Yes, na wenzetu kila ukivuka tu mji mwingine mashamba, misitu nini, na ile misitu ukiona misitu kwelikweli usizanie kama mle ndani hakupitiki, hapana.
Mm. Eh, eh.
Watu kule ni kama park, wanatembea wanaenda kufanya nani mazoezi.
Yeah. Mazoezi yao.
Yes, na it's very safe nilivyoambiwa, na sijawahi kukutana hata na kichura au manake misitu ya kwetu wanatunzwa, yes.
Mm. Mm. Ndio. Make chura wenyewe nao wanatunzwa. We, yeah, Mm.
Yani kitu takachoona labda ni vipepeo labda ya, lakini sijawahi kuona nyoka, sijawahi kuona sijui panya, sijawahi katika hiyo misitu.
Mm. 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 Yeah.
Na mimi napenda sana kutembea na kwenye hiyo misitu, napenda sana kwa sababu they have got beautiful misitu kwa kweli, forest
Ndio. Ndio. Tuna beautiful misitu na nyumbani Tanzania tuna misitu, lakini nani atakanyaga msituni?
yeah, misitu We, he.
Kwa sababu utakutana na chui, utakutana na simba, utakutana nyoka, nyoka wenye sumu.
Nyoka, mimi naogopa nyoka, ndo sipendi.
Huku hata kama nyoka wapo, wako nyoka fulani hivi wa kijani ambao sio wenye sumu.
Yeah.
Kwa hiyo wapo nyoka, lakini huwezi, ni mara chache sana.
Mm, mm,
Mi sijawahi kukutana na nyoka, sijawahi.
mm, mm.
Kwa hiyo msisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Yeah.
Mkicomment ndo inasaidia.
Uh-huh.
Semeni topic gani mnaipenda, kitu gani ambacho hamjakisikia vizuri tukakirudia, si tuko tayari kukirudia.
Yeah. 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 Ututembeze Aunty Selina kwenye misitu tuone misitu yenu ya huku ilivyo na kweli kama ndio hivyo, yani iko safe au tujue kama kweli iko safe haina, yeah.
Ehe. Eh, ehe. Iko safe, hamna neno. Nitachukua, nitaenda msituni nikachukue video niwatumie, msije mkasema huyu naye yuko Ulaya au yuko Singida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niko Ulaya.
Yeah. Iko Ulaya.
Hata kama kuna misitu, ni misitu mizuri na ina uoto mzuri sana.
City, yeah. Mizuri ambayo ina maintainia. Yes, yeah.
Ni wafanyakazi, kuna wafanyakazi wanafanya kwenye hii misitu.
Okay, wana maintain wamesomea.
Watu wamesomea, wame maintain ya yeah.
Yeah, na wenzetu kingine afya zao, kingine
Mm,
wanapenda kutunza afya zao.
mm,
Utakuta mtu asubuhi, mchana, jioni anaenda kutembea na hizi katika hizi sehemu za kutembea serikali yao nadhani serikali yenu ndio yao.
mm. Yao, hiyo hiyo.
Yeah. Yeah, wamewaandalia sehemu tofauti tofauti na nyingi kwa ajili ya kutembea. Labda ili ungelielezea wewe vizuri, unaweza ukajua katika park kuna sehemu unaweza ukakuta michezo ya watoto na watoto wanaenda pale wanachezea vile vikolokolo, wakimaliza wanaviacha hapo.
Mm. Na wanaviacha. Nitakutembeza, nitaichukua video labda live.
Eh, yeah, yeah.
Tukienda hapa, nilikuonyesha hapa pana hospitali, ukienda moja kwa moja kule juu pale nje wameweka sehemu ya kutrain, ina mashine zote za kutrain, lakini outside.
Yes, yeah, yeah, yes, yeah, yeah, yeah,
Kwa hiyo mtu anaenda ana train pale, unafanya nini, lakini viko pale haviondoki.
yeah, yeah, yeah,
Na sehemu ambazo ni park za watoto, kama ni kucheza, kama ni kufanya nini, vitu vipo.
mm, yeah,
We nenda na watoto wako, watacheza, wakimaliza wanaacha vitu pale, hakuna mtu anaiba.
yeah. Pale hamna mtu anachukua kwenda kupeleka nyumbani.
Tumeenda pale bandarini, hapa kwenye bandari umekuta pana kila kitu na hakuna mtu anachukua, viko pale.
Yes, yeah, yes, hakuna, yeah, yeah,
Kwa hiyo serikali imejitahidi sana kufanya vitu outdoors, kwa sababu wanapenda watoto wacheze nje, wasikae tu wako kwenye vitu nani ma televisheni sijui games sijui nini, yani hivyo vitu wanavipiga sana vita.
yeah, yeah, mm, mm, mm,
Watoto lazima watoke nje kwenye hewa.
mm. Kwenye hewa kapata fresh air.
Hujatembea labda ukaenda nursery schools.
Mm, mm,
Hapa kuna nursery school ambazo ni za msituni, hakuna nyumba, watoto wanaletwa wanaachwa kwenye, kuna kibanda tu, Kwa hiyo pale ndo wanaacha mabegi yao nini, wakitoka pale ni kucheza kwenye msitu mpaka saa ya kula, wanakaa chini, wanakula, wanafanya, yani wako nje winter, summer, season yote.
mm. Okay. Mm, yeah, Mm. Mm.
Mvua inanyesha, hakuna kukaa ndani.
Yote. Ndani. Yeah.
Hizo ni special nursery school ziko hapa, na kuna wa nani wa New Zealand fulani walikuja walitengeneza hiyo program ikarushwa YouTube, watu wote walireact yani watu wamereact, imeangaliwa zaidi ya watu milioni sijui 80 ngapi, kwa sababu wanasema utaachaje mtoto acheze nje kwenye winter, kwenye baridi, kwenye nini?
Okay. Yeah. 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 Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Lakini ni kawaida kwao, kwa sababu wanasema hiyo ndo inawapa afya na hawaumwiumwi, hawanaga magonjwa hawa
Yeah. Yeah. Haumwi au. Yeah, leo nimeona pale katika hiyo shule hapo ya nursery baridi huko nje ni -1 si lakini nimeona watoto wako na majaketi yao wanacheza mpira, wanaoendesha vibaskeli, wanafanya nini?
Yeah. Ndio,
Yeah, lakini sasa kule kwetu mvua ikinyesha tu, yeah, hakuna mtu shuleni.
hakuna mtu, watu wanaogopa mvua kuliko
Tena mzazi anapiga simu, mwanangu leo haji shule, mvua, maji yamejaa.
eh. Mvua inanyesha, hakuna kitu kama hicho Denmark.
Yes, yeah.
Wanakwambia weather ni wewe jinsi gani utavaa.
Utafaa.
Basi vaa kutokana na weather.
Okay.
Mvua inanyesha, vaa manguo ya ndivyo ilivyo.
Weather. Rain jacket. Yeah, I've seen that.
Kwa hiyo watoto wanapelekwa wanacheza tu nje muda wote.
Yeah. Mm, yeah.
Ndio maana kuna hizo paki ziko nyingi sana ambazo unaenda.
Mm,
Hakuna, siwezi nikalinganisha na Uingereza. Nakumbuka miaka ya nyuma kuna watoto walitekwa, watoto wadogo, huwezi kumwacha mtoto peke yake kwenye park, which is okay kwa sababu mara nyingi wazazi wako pembeni.
mm, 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 mm. Wako pembeni.
Watoto watacheza lakini wazazi wako around kwa sababu dunia imeharibika.
Yeah. Wako around, yeah. Ni kweli, ni kweli.
Hatuna ile dunia ya zamani. Saizi watu wengine wamekaa
Mm. Mm.
wanasubiria kushika hawa watoto, lakini opportunities zipo, paki zipo, na ni kitu ambacho hata serikali zetu nyumbani mngeweza
Yeah. Mm. Mm.
kufanya, lakini nadhani itakuwa ngumu kwa sababu angalia miundombinu inavyoibiwa sasa, sembuse
Ah. Sina. Yaani unajua nyumbani kuna yale madude ya barabarani mifuniko ile ya chuma, mifuniko ya chuma inaokava nani ya makaravati sijui yanayokava maji ile yanayopita.
eh, barabara makaravati ya
Utakuta mtu kayachukua yale, afu wewe unaendesha unaweza ukajikuta umedumbukia mle, au saa ingine unatembea labda usiku unajikuta unatumbukia.
ameng'ang'ana, unatumbukia.
Yaani imagine yale madude yanaibiwa.
Imagine. Ndio. Sasa sembuse vya kuchezea watoto jamani.
Yeah, yani
Jamani, leo tuko kwenye, yani leo hatuna kitu chochote cha kusema formal, tunaongelea mambo ya kawaida general.
General, yeah.
Naona tutietie, tunasogoa leo si ndio?
Tunasogoa, tunapiga stori za hapa na pale.
Tunapiga story.
Yeah.
Kwa hiyo nimemleta Miski hapa aweze kutueleza kitu chochote.
Mm.
Kuna msisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.
Yeah. Yeah. Share. Yeah.
Yeah. Nina kitu fulani ninaona kinatembea mtandaoni. Kuna inasikitisha jamani, kuna dada ambaye ameuawa, alikuwa anaishi Denmark.
Yeah.
Haya mambo yametokea Tanzania, lakini ni mtu ambaye aliishi hapa. Nawapa sana pole wafiwa, watoto, wajukuu ambao wameacha. Ni very sad kitu ambacho kimetokea, yani kisitokee kwa mtu yoyote.
Yeah.
I hope serikali na polisi watafanya kazi yao vizuri.
Yeah. Mm.
Lakini nikirudi hapo ambapo ni kitu ambacho kinasikitisha sana.
Yeah. Sana.
We umekuja unaona watu diasporas wanaoishi huku wote wa mataifa yote wanaotoka Afrika whatever, ona maisha ambayo wanaishi, una nini cha kusema?
Mm.
Kwa sababu huyu mama atakuwa ni alijitolea, yani amejitesa sana mpaka kuja kuweza kujenga jumba kama alilojenga, alafu ya alafu sasa ni ya sijui una maoni gani kwa hilo, unasema nini?
Yeah. Alafu Bahari Beach. Jamani. Yeah. Yeah, it's so sad kwa kweli nimeona nimesikitika na kifo alichofariki, amefariki katika kifo cha kusikitisha sana kibaya, ni kifo cha kinyama.
Mm, mm, no.
Kinyama, afu ukiimagine ukisikia ni kwamba ndugu zake au watu wake wa karibu ambao aliwaamini labda na kuwapenda ndio wamemfanyia, wamemsababishia hicho kifo au labda sijui kama wamemsababishia kama Yeah, yani huku nilivyoona Waafrika yani wamejisacrifice kwanza, uwezo, yani kila mmoja hana habari yake mpaka kuja kufika huku.
Ndio. Mm, Mm.
Amejitafuta, anajua amejitafuta namna gani, kila mmoja ana story yake to tell, kuepukana na umaskini wa kule nyumbani.
Mm. Nyumbani.
Ehe, lakini kila mmoja hamu yake ni kwamba huku amekuja kutafuta aende nyumbani akafanya maisha.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa unajikuta uweze kutafuta huku ukawa kila mwezi unaenda nyumbani kwa ajili ya kutengeneza wewe sehemu ya kwenda labda kustaafia au kwenda kuishi.
Mm.
Lazima utafute huku, uwe na watu wako wa kuwaamini waweze kukuangalizia kile kitu ambacho unataka kukifanya kule nyumbani.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Huku jamani, nilichoona Waswahili wanajituma.
Mm.
Mswahili hachagui kazi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hachagui kazi. Nilokutana nao kwa kweli sijaona bado hata mmoja ambaye anachagua kazi, anafanya kazi na wanafanya kazi kweli kweli.
Mm.
Uzuri wa kazi wa, mtu anaweza anafanya, sijui niwekeje, anafanya kazi yoyote, hachagui kazi na kazi sawa, ingawa nchi yenyewe na kodi nyingi na kodi kubwa, lakini kitu kile kidogo anachokipata kwa huku kwa wenzetu, nadhani anaweza kidogo akakisevu akaenda kufanya kikubwa nyumbani, tofauti na labda mtu ukipata kitu cha nyumbani na kukiweza kukigawanyisha kwenye nauli, kulipa kodi, nini nini nini, unajikuta end of the month hauna kitu katika balance.
Mm. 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 Yeah. Mm. Math. Mm.
Lakini huku though makato unaweza ukapata hela, lakini makato ni makubwa na matax, una kidogo kinachobaki ambacho huwezi kufanyia kikubwa hapa, utaweza kukiweka ukafanyia kikubwa nyumbani.
Yeah. Unaweza kukiweka. Mm. Mm.
Yeah.
Ndio.
Sasa nimepata picha ya huyu Mtanzania mwenzetu, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Mm.
Sijui amejitafuta kwa namna gani, alikuwa anafanya shughuli gani sijui.
Mm.
Ya, itakuwa haijaanza siku moja au siku mbili, itakuwa ni alichukua baadhi ya miaka akawaamini hao walioamini, kafanya kazi, kajituma, sijui alikuwa anafanya kazi gani, kajibana huku ya, kwa sababu huku watu hawako holiday, huku watu wamekuja kutafuta, wamekuja kupambana, wamekuja kazini.
Mm. Ndio. Ndio. Eh,
Yeah, holiday watu wanazifanya huku, akirudi nyumbani ndo watu wanakujaga mara nyingi ma holiday, ila lakini upumziki, uzunguke huku kufuatilia hiki hiki ndugu, yes.
ma holiday na hupumziki kwa sababu inabidi uzunguke ndugu ufanye hiki eh. Ndio.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo utakuta mtu ndio anaweza akawa anajibana hadi kula yake, kila kitu, anataka kuvaa kwake vizuri avae ili atengeneze maisha nyumbani. Alafu mwisho wa siku leo nataka nipumzike nyumbani, ndo mambo anakukuta kama hayo yaliyomkuta mwenzetu.
Mm.
Yani it's so sad.
Ndio.
It's so sad. Very sad.
Very, very sad, yeah.
Yeah, very sad.
Inasikitisha kwa kweli jamani, tunahangaika sio mchezo.
Sana, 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 sana.
Yaani mtu akikwambia yuko bize, yuko bize kweli.
Nilikuwa nampigia simu saa ingine Aunty Celina apokee, nasema Aunty Celina naye yani hata apokee, sio anajidai, sio kitu gani kitu gani, mtu unaanza kuchuma dhambi kibao, mara busy, simu yake unaosikia iko busy, anajidai iko busy.
Ehe, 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 ehe,
Lakini nilivyokuja hapa hizi siku mbili, nikasema kweli jamani, mimi nimepata dhambi. Mtu namtumia message ya asubuhi saa 4 anaweza kuja akujibu labda saa 9, lakini ukija ukiangalia reality yake ya life, katoka kazini kurudi kazini, hapo simu hivi, fanya hivi, fanya hivi, hiki ashughulikie na mambo yake nyumbani, chakula, labda mtoto yani
ehe, ajibu. Ehe, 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 ehe.
unajikuta tu automatic unasema
Eh, ndo maisha haya.
ndo maisha haya.
Tuko bize, yani uko bize kwa sababu sometimes unakaa unasema ukianza kuongea na simu, simu utaongea na mtu saa nzima.
Busy kweli kweli. Yes.
Tuna only 24 hours.
Yeah.
Katika hizi 24 hours, 8 hours uko kazini.
Kazini, yes.
Alafu zimebaki saa ngapi? Transport nini? Ukirudi nyumbani una vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, unatakiwa ulale.
Ufanye.
Ukianza kuongea na simu, si utaongea mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi na watu ni wengi.
Kwa hiyo ni una prioritize vitu kwamba simu ni nikate hiki nifanye hiki, ninafundisha watu.
Yes. Fanya. Yeah. Katika kufundisha hilo darasa.
Oh my God.
Yaani darasa hapo katika darasa sasa. Ay, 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 ay.
Leo mpaka mwanafunzi wangu ananiuliza ulishawahi kuwa mwalimu?
Yeah.
Naambia, "Ah, kwa nini?"
Yeah.
Anasema yani unaelekeza kama mwalimu.
Yes.
Nikamwambia
Na hii nadhani hata nilimwambia anti yangu mmoja, anti Fatu, nikamwambia mama mdogo, yani anti Saida, she's very passionate.
"Mhm, eh, eh,
Mimi singeweza kuwa na mimi kwanza mwenyewe sielewi. Alafu yeye anafundisha mtu mpaka mtu anamuelewa, yani hata akimuuliza maswali mara mbili mara tatu, yani anaanza anamuelekeza, anamuelekeza, anamuelekeza.
eh,
She's so calm.
eh, mm,
Nani nika Nikakukompea na kuna Auntie Glad.
Glad, oh, yeah.
Yes.
Glad you subscribe uliko.
Yeah, Auntie Glad, yeah.
Ndio.
Nasema jamani, she's so calm kwa kweli, anakuelezea kitu unaelewa, na kama hujaelewa ukimuuliza hachoki kukuelewesha.
Ndo hivyo.
Ni mwalimu mzuri kwa kweli, una karama.
Nakwambia, Na patient.
Wengine hatuna hiyo karama. Na patient, yeah.
Maisha yako hivyo jamani.
Yeah.
Ehe, msisahau kulike jamani, kusubscribe na kucomment.
Yeah.
Nitakuja kuwafundisha watu wangu wa YouTube, niliwaahidi. Kwa hiyo niko mbioni, kuna vitu navifanya.
Yeah.
Vikisha kamilika basi nitakuja na nyinyi niwafundishe kidogo.
Yeah.
Huwa sichoki, niko yani kweli sichokagi, napenda kila mtu apate, hiyo ndo roho yangu mimi.
Yeah, that is true.
Hata sina roho ya umaskini. Mimi mwenyewe hata kama maskini, lakini always nafikiria kwamba hiki kitu kinaweza kikamsaidia mtu fulani, hiki kitu mtu fulani. Yani ndo hivyo mimi, niko hivyo.
Yeah, yes, na nimekuona. It's very true. Yani mwanamke ambaye anapenda na wengine so pate, yes, hataki kukaa na kitu peke yake, yani ambao ni wachache sana wenye roho kama ya Aunt Selina, to be honest.
Wengine wapate. Ehe. No, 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 no. Na,
Yeah.
ndo hivyo nasema kwamba yani tunakuwa na knowledge tofauti.
Yeah. Yeah.
Tumeishi maisha, mi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima sana. Nina vitu vingi ambavyo ninavyo mimi. Sasa nisipovitoa nje, nitakufa kesho. Ninakufa na vile vitu, vitanisaidia nini?
Yeah. Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa sababu najua kwamba hiki kitamsaidia mtu fulani. Ndio maana niko naona ngoja nisaidie.
Yeah, but haufi kesho, you will live forever.
Amen.
Yeah. You live forever.
Amen, amen.
Yeah.
Nashukuru sana jamani.
Yeah.
Leo niko na Miski jamani, tunarudi tena.
Yeah.
Leo niko na mgeni hapa. Hey, nimefurahi sana kumpata Miski aje aongelee kidogo, lakini ili tusiwachoshe, kipindi chetu kitaendelea, hatujamaliza.
Yeah. Yes. Hatujamaliza. Mimi nitamkaba Auntie Selina tuende mpaka kwenye forest.
Nyinyi
I love nature. Nitamkaba one of these days tuende kwenye forest akawarekodia kwa waonyeshe forest zao zilivyo.
kabisa kabisa, nitarekodi, nitaonyesha huu mji tena ulivyo, kwa sababu mji ninaokaa ni mji wa vita, una mageti nini nini, mabomu whatever it is, majeshi, vyote hivyo vipo vya kuonyesha, na misitu ipo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo tutaenda kwenye misitu. Kwa hiyo jamani, I hope mmependa nini tulichoongea. Tutakata matangazo yetu au maneno yetu kwa sababu tunataka tuweke madini. Haya madini tunataka tuyaweke ili tuyatoe tena.
Yeah. Yeah.
Lakini kabla sijamaliza, ningependa kumpa Miski tena nafasi aongee chochote ambacho anapenda kukizungumza, akawapeni nyinyi ujumbe wowote ule.
Yeah. Yeah. Yeah, what I can say, yeah, nashukuru kwa kukaribishwa kwanza na Auntie Selina katika kipindi chake. Pia napenda kuwashukuru wapenzi watazamaji.
Amina.
Yeah, karibuni sana katika kipindi cha Auntie Selina. Msiache kushare, kusubscribe and subscribe and what?
Kulike, kucomment na kushare.
Kulike, kucomment na kushare. And kitu kingine, ujumbe wa leo jamani, tupendane. Ndugu tupendane, yani ndugu tupendane. Najua yeah, sio rahisi, lakini ukimweka Mungu kati yako, ukawa na hofu ya Mungu kidogo, hata upendo unaweza ukarudisha kwa ndugu yako.
Ndio.
Ya ndugu, tupendane, tusiwekeane chuki mpaka ya kumtaka kuua.
Kuua.
Yani hiyo ni adhabu.
Ni too much.
Yeah, that's too much. Yeah. Yani mnaweza mkawa na tofauti za moja mbili tatu, lakini kikubwa inachotakiwa tupendane, tushikamane, tupendane. Yeah, amina.
Amina.
Yeah, yeah.
Amina kwa ujumbe. Inasikitisha kwa kweli.
Inasikitisha. Yeah.
Inasikitisha sana kwa sababu hata wao ambao wamefanya hicho kitendo hawataishi tena, na wao si wataishia jela.
Yeah. Hawataishi tena, hawatakuwa. Yes, wataishia jela.
Sasa umepata nini?
Yeah, hawajapata kitu na sijui nani atakwambia. Yaani hawajafaidika kitu chochote.
Hakuna. Alafu hatujui yule mtu alisha mpaka anatupwa kule, alishakuwa ameuawa au ameenda kufia kwenye yale maji machafu mle ndani.
Yeah. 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 Kama alishauawa akadumbukizwa mle au ndo kaenda kufia mle.
Jamani.
Kafa kifo cha kikatili sana.
Mno, mno, mno.
Sidhani kama alikuwa na deserve hiyo punishment, hata kama kuna kitu kibali kifanya hiyo punishment ya mwache tu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amhukumu mwanadamu wa kumpunish, lakini sio sisi wanadamu kumpunish nani mwanadamu mwenzio.
Sio hivyo. Kabisa kabisa. Roho yako dada Regina ipumzike kwa amani.
Yeah, yeah. Amani, amina.
Mungu atakupokea vile Mungu ameshakupokea kwa sababu hukumkosea mtu yoyote.
Mm, ni kweli.
Kutokana na hilo basi, nawaambieni msisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.
Sure. Karibu. Bye.
Nifuateni tena kwenye clip nyingine. Tunaendelea na Miski, tutaendelea hata clip tatu nne.
Yeah.
Kwa hiyo hii wiki nitakuwa busy na
Okay. Bye.
See you next time. Love you all. Namaste. Bye for now.
Bye.